Mwalimu mkuu, naomba kuuliza swali.
Naam.
Hivi kwa ile miezi 6, mfano swala la chakula, kila mzazi anatakiwa achangie kiasi gani?
Kilo 5 za mahindi
Kilo 5 za mahindi Hivi kweli ndugu zangu wananchi wa Bonchugu, mnashindwa kupata kilo 5 za mahindi kwa muda wa miezi 6?
na shilingi 250.
Kilo 5 ni sawa na debe ngapi?
Haifiki hata debe.
Alifiki hata debe. Mnatuaibisha. Jamani, leteni chakula shuleni watoto wapate lishe ili wasome kwa bidii. Kwa sababu kama mtoto hana chochote tumboni, hata mwalimu akifundisha hayamuingii. Tumeelewana ndugu zangu? Leteni chakula. Hizo kilo 5 zisaidie watoto wetu. Hawa watoto mnaowaona kesho hawatakuwa hivi. Kesho atakuwa ni mhifadhi, kesho atakuwa ni daktari, kesho atakuwa ni injinia, na atakayenufaika naye ni wewe. Leo hii unamuona ni mtoto, lakini kesho wakati nguvu zimekuishia, yeye ndo atakuwa anakujali, ndo atachukua jukumu la kukutunza. Tumeelewana ndugu zangu? Bonchugu, tumeelewana?
Tumeelewana.
Naombeni msome kwa bidii. Mmesikia? Wazazi wamejitahidi, wamejenga sekondari ile pale jirani yenu. Sawa? Mnataka wakina nani wasome ile sekondari? Si ni ninyi? Someni kwa bidii, si ndio? Someni kwa bidii, mfaulu, mwende mkasome kwenye ile shule. Lakini na wazazi wa Bonchugu, kazaneni au waambieni watoto wenu wazingatie swala la shule ili waone matunda ya ile shule ambayo iliwagharimu nyie katika mlipokuwa mnaijenga. Tumeelewana? Sisi kama taasisi tulikwisha kufanya utafiti toka mwaka 2020 katika shule zote zilizoko pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti. Bonchugu, naomba niwaahidi kwamba nyie nao mko kwenye database yetu. Tunategemea kwamba kabla ya mwaka huu kuisha, na nyie tutawaletea vitabu ili visaidie hawa watoto kusoma. Mmenielewa? Bonchugu mko kwenye database yetu. Kabla ya mwaka huu kuisha, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa shule pamoja na mtendaji, Mungu akijalia tutakutana hapa hapa katika eneo hili kuwakabidhi vitabu ili visaidie hawa watoto, pia visaidie na walimu.
Ni aibu kubwa sana unaacha mtoto wako asiende sekondari na amefaulu kajitahidi. Hebu jiulize wewe, unampa urithi gani? Unazo ng'ombe? Unaye ardhi ya kumpa? Na hii ardhi zamani ilikuwa ikilimwa, mheshimiwa diwani, ilikuwa ukilima tu hata kirobo eka unapata magunia. Sasa hivi ardhi imeshakuwa na sumu. Uongo wazazi wenzangu? Ardhi imeshakuwa na sumu, haina chochote. Mila za vijana wetu wakipata nafasi ya kwenda kufanya kazi hifadhini kwenye makambi mbalimbali, tuwafundishe maadili, wasiibe. Akiiba mmoja, mwingine tena hawezi akachukuliwa kutoka eneo hili. Tunaendelea kupambana. Ukombozi wa nchi hii uliletwa na kanda ya Ziwa, na tena ulitoka mkoa wa Mara, na tena tunaweza tukasema wilaya ya Serengeti ndio inatakiwa iwe wilaya ya mfano katika nchi hii. Tusingoje tuletewe maendeleo, maendeleo tuyatafute wenyewe kwanza.
Pelekeni watoto sekondari, akifaulu, mtendaji wangu na kuomba kamateni hao wazazi, kama si wao kuvaa uniform basi watoto wetu waende shule. Juzi juzi nisikia watu wanalalamika sana hapa, wanasema kwamba hatuajiriwi porini humu, hatufaidi pori. Kuna mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana degree hapa ya tourism, ya utalii, ainue mkono hata mmoja. Wacheti. Hayo, uje unitafutie huyu wacheti umlete. Muone ni namna gani mko chini sana kielimu. Tangaza hili neno sasa hivi Matare, muone watu watakavyokuja msururu, hawatapata hata mahali pa kuingilia.
Nishukuru jamii yetu ambayo imeweza kujitokeza angalau hata wachache na wanafunzi mliofika shuleni. Kikubwa zaidi sasa hivi cha kuachia watoto ni elimu. Zamani tulikuwa tunaachiwa maeneo na mang'ombe, lakini sasa hivi vitu hivi havipo. Urithi wetu ni elimu. Ili tuwe na urithi na tuwe na watu wasomi, tuweze kuongea na watu hawa. Angalia yule bwana aliyoko pembeni pale, na anatoka kijiji kingine, anaamua kutusaidieni.
Lakini tulioko huku hatuna mpango wote ule, ni kulaumu kila siku, imekuwa hivi, imekuwa hivi, tutafutie kazi diwani, tufanye hivi. Leo tulitakiwa tupate mkalimani wa kijiji hiki, wazungu wakiongea ana kalimani yeye, lakini ni nani tuliye naye?
Nitarudi tena na vitabu.
Atarudi tena na vitabu.
Jamani,
Makofi jamani.
Piga makofi.